E bwana, mambo ambayo yanazidi kuendelea sana katika huu utandawazi wetu, lakini pia katika maisha ya mastaa wetu wa Afrika, nikimaanisha South Africa, nikimaanisha Uganda, nikimaanisha Tanzania, Kenya, bila kusahau na sehemu mbalimbali kama Nigeria na kadhalika. So bwana, Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakipata headline kubwa sana hapa, nikimaanisha vile vichwa vya habari katika social media tofauti tofauti, katika magazeti, na hii yote ni kutokana na vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akifanya mambo yake katika usmati fulani hivi wa kujitosheleza. So all in all tunajua kabisa Zari is the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wapo katika mahusiano na bwana mmoja kibosile, ambapo watu wengi hupenda kumuita CEO wa lami kutokana na vile ambavyo kala yake ambavyo ipo, so watu wengi huweza kumtania sana. So bwana, watu wengi wakijiuliza kabisa kitu gani ambacho kilitokea mpaka Zari the Boss Lady akaamua kuhamisha majeshi yake yote na kuelekea kwa bwana yule pale na kuondoka kwa Diamond Platnumz. So ingekuwa maneno mengi sana na watu wengi walikuwa wakitegemea kwamba Zari the Boss Lady angekuwa mmoja kati ya watu ambao wangekuja kutoa reason behind this situation. So lakini kitu ambacho kilikuja kuhappen baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuposti mkono wake yeye, lakini mkono wa bwana wake ambaye ikionyesha saa moja ya ghali sana, watu wengi wakaweza kupata kigugumizi sana kutokana na vile ambavyo Zari the Boss Lady aliweza kuonyesha kila kitu. So bwana Zari akaweza kuonyesha kile alichokiweza kukionyesha, watu wote tuliweza kukiona. Lakini siku ya Valentine Day watu wengi waliamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady angeweza kumposti Diamond Platnumz, kwa sababu watu wengi waliamini kabisa kwamba Zari na Diamond Platnumz wangekuwa wameweza kuwa wamerudiana, lakini bwana, vitu havikuwa kama hivyo watu ambavyo wao waliweza kuthink. Lakini vitu ambavyo viliweza kutokea ni kwamba Zari the Boss Lady aliweza kumposti bwana wake huyo mpya, ambapo akaweza kumposti na walikuwa wote wawili. So kitu hicho hapo kikaweza kuleta a lot of questions, mambo mengi sana yakaweza kuhappen, watu wakimlaumu sana Zari, watu wakimponda sana Zari, lakini wengine wakisema kwamba haipo serious situation ile pale. So kitu kile pale ni kitu ambacho kusema za ukweli ni bonge moja la issue ambayo mtu yoyote asingeweza kutegemea kwamba Zari the Boss Lady angeweza kufanya kitu kama kile pale. So Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakijielewa sana, lakini katika situation hii hapa ni kama vile watu wengi wamekuwa wakimwona kabisa kama Zari amekuwa akizingua sana kutokana na vile ambavyo vitu vingi viliweza kuhappen pindi tu Zari alivyoweza kuja hapa Tanzania, watu wakaamini kabisa kwamba e bwana, ule mchongo wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz utakuwa umekamilika pale, kwa sababu kila mmoja anajua the way ambavyo Zari na Diamond Platnumz ni wapi waliweza kutoka. E bwana, sasa watu wengi wakitaka kujua kwamba ni kwa sababu gani Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kusababisha kumwacha Diamond Platnumz wakaenda kwa bwana mwingine. E bwana, hiko najua ndio kitu ambacho umekuwa ukikitaka na hapa nitakusanukia hapa hapa. E bwana, ili uwe wa kwanza kupata information zangu na update zangu, usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. So bwana, kitu ambacho kipo na watu wengi wamekuwa wakikidai ni kutokana na Diamond Platnumz kuhusishwa na imani za kishetani ama Freemason, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kama vile Zari the Boss Lady kiliweza kumsababisha yeye akaweza kuondoa moyo wake kwa Diamond Platnumz. Na hii yote ilitokea baada ya Diamond Platnumz kuweza kusema yote katika interview ile pale ambayo aliweza kufanya Wasafi FM, ambapo aliweza kufunguka a lot of things kutokana na yeye, lakini pia kutokana na maisha yake na vile ambavyo amekuwa akiwaeleza watu wa karibu kutokana na hatima yake ama mwisho wake katika hii dunia. So kitu hicho hapo ni kama vile kiliweza kumpa wasiwasi Zari the Boss Lady na akiweza kuamini kabisa inawezekana Diamond Platnumz akawa mmoja kati ya watu ambao wakawa na mwisho mbaya kama ule ambao alikuwa nao Ginimbi. E bana, Kitu hicho hapo kimekuwa kikileta dhahama kubwa sana, na watu wengi wamekuwa wakishindwa kuelewa the way ambavyo Diamond Platnumz aliweza kusema maneno hayo hapo. Lakini pia Zari ni mmoja kati ya watu ambao pia wamekuwa akishutumiwa sana kwamba amekuwa akijua siri nzito, na ndio maana pia akaweza kuonywa sana na Freemason kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kujiengua kimahusiano na Diamond Platnumz. Na kitu hicho hapo unaweza kuona kuna uasilimia fulani inaweza ikawa kweli, kwa sababu tunajua Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao walimpenda sana Diamond Platnumz. Kwa hiyo isingekuwa kirahisi sana na masharti ya kawaida sana ambayo Zari the Boss Lady angeweza kupewa na akaweza kumwachia Diamond Platnumz, bali ni kama vile Zari ameamua kumove on na hamuhitaji tena Diamond Platnumz katika maisha yake, bali yeye kama yeye ameendelea kufanya mambo yake, ameendelea kufanya maisha yake ili mradi tu awe mbali na Diamond Platnumz. Lakini watu wengi wakijiuliza kwamba je, Zari the Boss Lady ina maana hajui chochote kutokana na Diamond Platnumz? So kitu hicho hapo pia watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba ikiwa Zari pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakishutumiwa sana kwamba pia naye amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijihusisha katika nguvu za kishetani, nikimaanisha Freemason, iweje yeye asijue chochote kile kuhusiana na Diamond Platnumz, kuhusiana na Freemason? Lakini inachosemekana kwamba pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao maybe wangeweza kukosea masharti, na ndio maana vitu kama vile pale vikaweza kuhappen kwake. So vitu hivyo hapo unaweza kuona the way ambavyo vimekuwa vikichanganya watu na watu wamekuwa hawaelewi kabisa kutokana na situation ambayo imekuwa ikiendelea kwa Diamond Platnumz, lakini pia na maisha yake. So kila mmoja amekuwa akiongea vitu tofauti sana kutokana na vile ambavyo watu wamekuwa wakithinki kutokana na Diamond Platnumz, lakini pia na nguvu za Freemason. So Zari the Boss Lady ndio hivyo, amesha move on, ameshaondoka katika maisha ya Diamond Platnumz, na watu tayari washaweza kucreate vitu vyao na kusema kwamba Zari ameweza kuondoka katika maisha ya Diamond Platnumz kwa sababu ya zile nguvu za kishirikina ama nguvu za kishetani ambazo zimekuwa zikimkumba sana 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 Diamond Platnumz. Hivyo basi akaona basi naye Zari asije akaangukia jumba bovu kama vile ambavyo rafiki yake Zozo, mke wa Ginimbi, aliweza kuangukia jumba hilo hapo. Akaona bwana isiwe shida, Diamond Platnumz baki na ustaa wako, baadaye asije akanitokea kama yale ambayo aliweza kumtokea Ginimbi. So watu wengi wamekuwa wakithinki positive, lakini pia wengine wamekuwa wakithinki negative kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kumove on kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz aliweza kushikana shikana na Tanasha Donna Oketch katika ule usiku ambao walikuwa pale Elements katika ile pre-party ya Wasafi Tumewasha na Tigo. So a lot of things zimekuwa zikizungumziwa, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba kitu kama hicho hapo anakijua mwenyewe Diamond Platnumz na anakijua mwenyewe Zari the Boss Lady. Tunajua kabisa mapenzi ya Zari the Boss Lady, lakini pia mapenzi ya Diamond Platnumz kwa Zari yametoka muda mrefu sana, na watu hawa hapa ni kama vile wamekuwa wakipendana sana katika situation tofauti tofauti. Tumeona mambo mengi sana yameweza kufanyika kati yao, lakini this situation za kuachana ama nini zinatokeaga tu kwa sababu tunajua siku zote mapenzi yanakuaga na vitu vingi sana, so vitu vingi vinaweza kutokea kati yao, lakini kubwa kuliko ni kwamba watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Zari ameamua ku move on kutokana na ile situation ya Diamond Platnumz, kuaminika kabisa kwamba kuna sharti fulani hivi ameweza kukosea kule Freemason. Hivyo Zari akaona asiwe mengi, bali pia naye akapewa sharti pia la kuweza kuachana na Diamond Platnumz. Na hayo yote yanatokea baada ya watu wengi pia kuweza kuamini inawezekana pia Zari yupo katika kundi hilo hapo la mashetani wa Freemason. E bwana mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na situation hii hapa? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.